Wazazi waliokufa wananufaika kwa watoto wao ni adduau lahuma, kuwaombea Mungu wazazi hao baada ya kufariki. Hili ni jambo watoto wanatakiwa wawaombee wazazi wao, sawa wako hai au baada ya kufariki. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Dua, Muislamu yoyote akimwombea maiti dua zinafika. Mtoto ni aula kumwombea mzazi wake au kuwaombea wazazi wake. Addu'a lahuma. Wanasema maulama, waddu'a min a'zami ma yantafi'u alwalidani almayitani biwaladihima. Dua ndio kitu kikubwa ambacho wazazi waliokufa wanapata manufaa kwa watoto wao. Mara kwa mara watoto wanatakiwa wawaombee wazazi wao baada ya kufa wazazi hao. Fi sahihi Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam idha mata al-insan inqata'a anhu 'amaluhu illa min thalathati ashya' illa min sadaqatin jariyah au ilmin yuntafa'u bih au waladin salihin yad'u lah. Mtu akifa amali zake humkatikia, hakuna thawabu tena katika kabri inayomfuata, illa min thalathati ashya, isipokuwa kwa mambo matatu. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa kwa wakfu. Akiweka wakfu au akiwekewa wakfu, thawabu za wakfu ule zinaendelea kwa yule mzazi aliyefariki. Thawabu za wakfu zinaendelea. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa kwa wakfu, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu iliyopatiwa manufaa. Kama alikuwa akifundisha watu ilmu nafi, ile ilmu watu wanapata manufaa hata baada ya kufa kwake, thawabu za manufaa yale zinamfikia yule maiti ambaye alifundisha watu alilmu nafi. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea Mungu. Mtoto ikiwa anamuombea mzazi wake, dua zinafika kwa mzazi wake na anapata manufaa mzazi kwa dua hizo za watoto wake. Au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayemuombea Mungu. Mtoto mwema, sio mtoto muovu. Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkamihi yaqul quyida alwaladu bis-salih lianna al-ajra la yahsulu min ghayrihi. Sheikh Al-Albani rahimahullah fi ahkam al-janaiz yaqulu hadha al-kalam: quyida bis-salih lianna al-ajra la yahsulu min ghayrihi. Amewekewa sharti mtoto mwema, sio mtoto yote, mtoto mwema, kwa sababu thawabu hazipatikani kwa mtoto mwingine isipokuwa huyu mwema. Mtoto muovu ataomba nini? Mtoto muovu yeye mwenyewe hawezi kujisaidia, atamsaidia mzazi wake? Idhan thawabu zinapatikana kwa wazazi mtoto yule aliyewaombea akiwa ni mwema. Au waladin salih yad'u la. Jambo jingine ambalo wazazi wanapata manufaa kwa watoto wao, ma yafaluhu alwaladu salih min al'amali salihah, kila analolifanya mtoto mwema katika amali njema, fa inna liwalidayhi mithla ajrihi biduni an yanqusa min ajrihi shay. Kila analofanya mtoto mwema katika amali njema, mzazi wake au wazazi wake wana mfano wa thawabu zake. Mtoto yule akisali, mtoto yule akifunga, akitoa sadaka, kila jambo jema analolifanya mtoto, mzazi ana share yake katika thawabu zile, biduni an yankusa min dhalika shay, bila kupunguziwa thawabu zake kitu chochote. Yeye anapata na wazazi wanapata. Kila analolifanya katika amali njema, wazazi nao wana fungu lao katika thawabu zile. Ma yafaluhu alwaladu salih min al'amali salihah fa inna liwalidayhi mithla ajrihi. Watoto wanatakiwa wafanye mambo mema, wasifanye mambo machafu.
Wakifanya mambo machafu, madhambi ni yao wao, hayamfikii mzazi.